Ile shida ambayo mmesema mko nayo, na niliambia na mimi waziri huko Nairobi, nilimwambia ile shida ambayo watu wa soko wako nayo ni hii. Kama soko wanafanyia hapa, soko mjinga hapa, ukichukua mtu umpeleke Mwariki unamkosea, si ni kweli? Ukichukua mtu umtoe hapa umwambie aende pia Pondamali huko unamkosea. Mtu anataka mahali anafanyia biashara anatengenezewa hapo karibu soko yake. Sio ndio point yenu?
Lakini kitu ya muhimu hapa nataka kusema ni kwamba hakuna mtu atatoa nyinyi. That is the most important. Alafu kama mtatolewa watu wajue mnaenda wapi. Sasa kama ile soko sasa, unda under your chairmanship, tafuta watu kama 10, waziri yako hapa, tukae chini tena tuanze ile maneno ya ile shamba. Kinyanjui akakuja hakujenga. Sasa nilikuwa naambia watu ya Kenya Pipeline, hii watu hawawezi kutoka hapa. Hiyo ni ukweli. Unless we look for an alternative site. Unaona hii watu wako hapa wote hapa. Hao watu hatuwezi kuwatoa hapo kwa sababu tukiwatoa lazima tutafute mahali tunawapeleka. And especially watu wanauza kama viazi, wanauza nini, nguo. Hakuna ile kitu inaweza fanya hii watu watoke hapa. And I even told the minister the same. I will tell the president on Tuesday the same. Wacha waziri ya trade yako hapa, mweshi ya town ako hapa Kuria. Wacha tukuje tuunde kamati, especially hapa soko Mjinga. Tuunde kamati, hiyo kamati ikuje tukae chini tuongee, tuseme shamba iko wapi, county government inunue, na nyinyi watu ya Kenya Power Line, nyinyi watu ya Kenya Power Corporation, Kenya Pipeline, mtafute ile pesa yenu ya corporate kidogo. That's what we had agreed even with the minister at that time, so that hii watu wakijengewa waeleze, waambie watoka hapa wote waenda hapo, hawatakuwa na shida. Ama namna gani? So waja kwa ile budget hiyo, na nyinyi makosa mnafanya wakati mnafanya public participation ya MCA. Unajua soko is developed. Kama ingekuwa ni maneno ya MP, mnapata MCA yenu muende mseme pesa ya hapa mnataka iwekwe wapi? Kwa soko, si ndio? Msisema ati MCA hakujichagua, si nyinyi mlichagua yeye. So lazima muongee na yeye mkubaliane. Mseme mnataka kuweka wapi. Hiyo minister ametumwa hapa na governor Susan Kihika, na tumekubaliana. Susan Kihika tuliongea na yeye juzi, tukikuwa na minister tukakubaliana na county commissioner, ndio county commissioner wako hapa, I think is somewhere. So tumekuja hapa kuambia nyinyi hakuna mtu atawatoa mpaka siku ile tutapata mahali mnapelekwa, ndio sasa tukubaliana hapo, ndio mnaenda, si ndio? Nani chairman yenu ni George? So pea nafasi George, vile George eleza story, eleza watu ya pipeline hivyo tulikubaliana mara ya kwanza. Pia tutoka sasa tuende. No, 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 hiyo siwezi kukubali. Mimi hiyo nimekataa, hata niliambia minister the same. Tulikuwa na minister na mkutano juzi. Na hii watu ya pipeline mkitoka hapa, enda mueleze, mumwambie watu vile wanasema. Hawawezi kutoka hapa mpaka wapatiwe mahali ya kwenda. So George sema. George sema dakika moja.
Asante mheshimiwa. Kwa majina ni Nyabaro George, chairman ya soko hii. Last time wakati tulikuwa na problem kama hii, watu wa pipeline walikuja, tukaleteana shida sana mpaka wakatoroka. Wakati walienda, mheshimiwa wetu alikuja na bwana governor ambaye alikuwa wakati huo Lee Kinyanjui, tukaongea kwa upana na urefu, akatuachia kwamba tuweze kutafuta sehemu kubwa yenye inatutosha, kwa sababu watu wenye wako kwa barabara kando hivi mpaka hapa penye tuko ni 1800. Watu 1800 hatuwezi tosea pale juu. Tukasema tutafute nafasi, tukasaidiana na mheshimiwa Arama, bwana PS alikuwa Inga, tukaenda mpaka huko chini tukawaonyesha sehemu yenye ilikuwa na plot 14 ambao ingetutoza na imekanyaga barabara, na wakati huo tulikuwa tumepropose hiyo barabara iwekwe lami, so ingekuwa rahisi. Walikuja wakaangalia, nikapewa assignment ya kutafuta wenye shamba, nikawatafuta, tukatumia pesa, hata mheshimiwa Arama alituongezea 4000. Tukaenda tukawaleta kutoka Kericho, tukakaa chini tukiwa na bwana Kirui ambao ni chief wa area. Tukakaa chini kwa ofisi ya mashamba hapa, tukaongea, tukaelewana bei, tukaambiwa tuandike barua ya commitment, tukaipeleka mpaka kwa county. PA wa governor akakuja ambao ni Geshoe alikuwa wakati huo, akaangalia site, akachukua picha zote.
Chief of Staff.
Chief of staff akachukua picha zote. Wakati alichukua picha hiyo, maneno ikaenda polepole, ikaishia hapo. Hiyo shamba mpaka wakati huo imeuzwa moja, lakini zingine ziko.
Wanaanika mura hapo. So hatukuenda kupata chochote, lakini ile kitu tunasema kutoka Kaptembwa ni kwamba Mheshimiwa Arama, hapa ni kama tumeachwa, kwa sababu ukienda Freria soko imejengwa mzuri, ukienda Girigiri soko imejengwa mzuri. Gavana hajai kuja hapa asema watu wenye wako kwa barabara watakaa aje. So tuna request Governor Susan Kihika ambao minister wake ako hapa wa Trade kwamba na sisi hatukombee kama wengine. Mheshimiwa Arama akiwa hapa tutasaidiwa tuweze kupata pahali pa kukaa.
Sasa wacha tuseme hivi Gavana Susan yeye ndiye ametuma huyu akuja hapa. Yeye ndio tuliongea na yeye mpaka tukaongea na minister, ndio nikaenda kuwakilisha nyinyi kuambia minister watu wasitolewe hapa. Kwa hivyo yeye saa hii mara ya kwanza pengine hajajua kama mko na hiyo shida. Yeye ndiye amekuja kujua hii shida iko hapa. Lakini tukikuwa hapa na waziri, gavana, hii maneno itamfikia yeye, hayuko hapa saa hii, yuko nje ya Kenya. Lakini kitu ya muhimu hapa nataka kusema ni kwamba hakuna mtu atatoa nyinyi. That is the most important. Alafu kama mtatolewa watu wajue mnaenda wapi. Sasa kama ile soko sasa, under your chairmanship, tafuta watu kama 10, waziri yako hapa, tukae chini tena tuanze ile maneno ya ile shamba. Kama shamba itapatikana, kwa sababu one, hiyo soko unasema iko huku juu, watu hawawezi kuenda huku, ni mbali kutoka hapa, because you know you saw people are around here and they are useless. Huwezi kutoa hapa watu wapeleke huku juu. Hata iko soko ngine huku Ronda, hamwezi kuenda huku, ni mbali. Tunataka shamba hapa karibu, mahali watu utakuwa unatoka kwako. George, sasa ukipelekwa Ronda utakuwa unaanza safari kutoka hapa, mtu ya Ronda, watu ya Ronda wako huku. Hapa ndio kwenu hapa. Sasa hapa ndio tunataka. Na hii soko Mjinga is the backbone ya Kaptembwa. Hapa hakuna mahali ingine. Hapa ndio backbone ya Kaptembwa. Hii ndio constituency ya Nakuru Town West. Kwa hivyo sisi hapa tutasema ya kwamba hakuna mtu atagusa nyinyi, na hii watu ya Pipeline mmesikia nimesema. So mkileta shida tutakataa. Hiyo even last time unakumbuka tulikataa. Hatutaki kuanza kukataa tena tuanze kuleteana shida. I even told you be one day the same. Nikamweleza nikamwambia he has been a member of parliament, he knows that when you remove people from a place you must get a place where you are taking them. Kwa hivyo hii watu yote wako hapa tukubaliane ile wasiwasi mlikuwa naye. Sasa nyinyi endelea kufanya kazi, muongoje. Yes. Unda hiyo watu, waziri yako hapa. Waziri unataka kuongea? Sawa, wacha waziri aongee.
Nasema mjambo
Huyo ndio waziri anasimamia maneno ya masoko.
ya soko.
Na umesikia vile huyu amesema.
Nimesikia hiyo maneno ya chairman.
Hii watu hapana tenga watu ati tunaweka mahali kwingine huku mnawacha hapa.
Sasa. Okay. Sasa tumefurahi sana kuja hapa soko Mjinga. Though mimi nilikuwa mtu ya soko. Najua wengi wenu tumekuwa na wao hata hapo town sokoni. Na tunafurahia sana kuja hapa kwa sababu si unajua hapa ndio mnalelea watoto. Si hapa ndio mnasomeshea watoto wenu. Hapa ndio mnapata riziki yenu ya kila siku. Na gavana wetu Susan Kihika, commitment yake ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanabiashara wanafanya biashara katika mazingira ambayo ni mazuri, si ndio? Na hajasumbua watu. Si mnaona hata town watu wametulia kabisa. Kwa hivyo kama haizumbua watu town, si hapa hata atawasumbua hapa town? Hapa chini kweli? Kwa, si mnafurahia? Ile shida ambayo mmesema mko nayo, na niliambia na mimi waziri huko Nairobi. Nilimwambia ile shida ambayo watu wa soko wako nayo ni hii. Kama soko wanafanyia hapa, soko Mjinga hapa. Ukichukua mtu umpeleke Mwariki unamkosea, si ni kweli? Ukichukua mtu umtoe hapa umwambie aende pia Ponda Mali huko unamkosea. Mtu anataka mahali anafanyia biashara anatengenezewa hapo karibu soko yake. Sio ndio point yenu? Kwa hivyo mimi hiyo ndio mwelekeo ambao tuko nao. Nashukuru sana Mheshimiwa Arama, gavana wetu ametutuma hapa, na mpokee salamu za gavana wetu Susan Kihika. Mnazipokea? So amesema anawajali na atahakikisha maslahi yenu anaiangalia, na ndio maana amehakikisha Mheshimiwa Arama akiwa hapa na sisi tuko hapa, ndio kama kuna mtu yote ambaye atataka kuguza mwanabiashara tu deal na yeye, si ni kweli? Asanteni. Asanteni, asanteni sana.
Mandugu mtu ya pipeline. Wacha niulize, if for example hii watu wakitengenezewa, tuseme if the county government, tuseme kama unaona kama huyu wako na kibanda hapa, if we can build along the reserve kutoka huku kuenda hivi pande na pande ile, will you be more comfortable so that if kama hao wanatolewa hapa, tuseme tuende kwa barabara niwaonyeshe what I'm talking about. Tuende hivi kwa barabara.